La kipindi cha nyuma
Safi.
ambapo wahandisi wa Kijerumani walitengeneza ndege ya kwanza
Mm. Mm.
hapa barani Afrika.
Mm.
Sasa unaambiwa kwamba wakati wa vita kuu ya kwanza ya dunia ilipozuka mwaka 1914, Tanganyika chini ya utawala wa Kijerumani ilijikuta katikati ya mashambulizi kutoka pande zote, na Waingereza walivamia kutoka Kenya, Wabelgiji kutokea Kongo, Wafaransa kutokea kusini.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kama vile nchi ilitekwa fulani hivi.
Ah.
Teknolojia ya kivita ilikuwa imepanda hatua Ulaya na hususan ya anga. Huko ndege zilikuwa zikiruka angani kila sehemu. Na huko Afrika Mashariki Waingereza walitengeneza ndege 12, walikuwa na ndege 12, Wabelgiji wakiwa nazo nne, lakini Wajerumani waliletewa moja tu, na ndio wakaamua kuitengeneza nyingine hapa Tanganyika, tena kwa karakana yao ya magari huko Tabora.
Mm.
Sawa, eh?
Ah.
Kikosi chao cha uhandisi chini ya Captain Lieutenant Kela kilijidhatiti katika kutumia mbao za mninga, turubai, injini ya boti na maarifa ya hali ya juu.
Mhm.
Hatimaye wakafanikiwa kuunda ndege ya aina ya tube. Baada ya miezi kadhaa, kazi ya usiku na mchana, ndege hiyo ilijaribiwa juu ya mto na ikapaa angani kwa mafanikio.
Mhm.
Wakazi wa Tabora walibaki mdomo wazi, wengi wakidhani ya kwamba ni roho au mizimu ya ajabu, wakiita ndege Ulaya.
Mm. Eh. Ah, ah. Ah, ah. Ah. Tulikuwa hivyo kumbe.
Ndege hiyo hatari kabisa. Ndege hiyo ilitumika katika kwa upelelezi katika maeneo ya Kigoma, Mpanda, ilifika na
Eh, eh. Ah, ah. Kumbe ilifika.
Ndio.
maeneo ya magharibi. Hata hivyo, baadaye ndege hiyo ikakosa mafuta na vipuri muhimu,
Eh.
Mhm.
ikalala kimya kimya. Hadi leo historia hiyo haijulikani na wengi, lakini ukweli ni kwamba inabaki pale pale.
Mm.
Ndege ya kwanza kutengenezwa na kuruka barani Afrika ilizaliwa Tabora, Tanganyika mwaka 1915.
Ndio.
Ah, ah. Mimi huwa nikikumbuka bwana historia enzi za ukoloni,
Okay.
Eh.
kuna barabara ama njia kutokea Kigoma Ujiji hadi unafika Tabora.
Yeah. Yeah. Okay.
Mhm.
Hiyo njia ilikuwa inawasaidia pia wasipotee enzi za ukoloni.
Ah, okay.
Yes, kwa sababu yani ni barabara ama njia ambayo imetengenezwa kwa miti ya miembe.
Ah, okay.
Ehe, unapita katikati.
Ah.
Okay.
Lengo iliwafanya watu
Na hiyo pia nishai kuiona mahali nadhani.
wasipotee kabisa. Hata Tabora ukifika,
Mm. Eh.
Tabora, yeah.
hiyo miti ipo ya miembe kabisa.
Okay.
Kigoma ukifika kule Ujiji, hiyo
Mm.
Miti ya miembe huku katikati
miembe. Yes, unapita katikati.
Anapita katikati.
ya hata Kilimanjaro ipo.
Iliwasaidia wasipotee njia. So unaona sasa hapo.
Ah.
Kumbe walifika kule.
Yeah.
Itakuwa alifata ndizi.
Eh.
Itakuwa alifata ndizi.
Unajua pia unajua enzi za ukoloni watumwa walitokea ukanda magharibi kuja katika mashamba ya mkonge miaka mingi sana kule Tanga kule, yes,
Yeah. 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 Ah. Tanga, Kilimanjaro.
Yeah.
ndio walikuwa wanafanya kazi, yes.
Miembeni.
Na ndio maana hata ukitoka Arusha kuelekea Kilimanjaro Tanga,
Mm.
Yeah.
huwezi lazima utaona mashamba ya katani,
Yeah.
Lazima.
lazima utayaona mashamba ya katani.
Mm. Ukitokea tu kuanzia Mwanga unayaona hayo mashamba.
Katani zipo nyingi. Yes, unayaona.
Kuanzia Mwanga, Same.
Yeah.
Ilikuwa hivyo. Kwa hiyo walikuwa wanakuja watumwa wanaletwa kule, na ndio mpaka sasa hivi huenda kuna ndugu zangu wako Tanga kule.
You never know. Ukute kuna anko wako yuko zake Tanga huko amepoa.
Ni kweli kabisa.
Ah, yeah.
Mpaka aelewi kwamba chimbuko lake liko Kigoma.
Yes, kabisa kabisa.
Aelewi.
Yeah.